Mtazamaji wa Habari Kwanza, bado tunaendelea kufuatilia na kukuhakikishia kwamba tunakupa taarifa kwa kina kuhusiana na ajali ambayo imetokea kule wilayani Mufindi katika mji wa Mafinga mkoani Iringa, ambayo mpaka sasa taarifa zinasema takriban watu 20 wamepoteza maisha. Na hivi tunavyoongea, mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Queen Sendiga akipokea majeruhi na kuendeleza taratibu nyingine kuhakikisha basi wale watu ambao wamepata majeruhi kwenye ajali hii wanatibiwa na kuwa na afya njema. Lakini wakati hao yakiendelea, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yeye ametuma salamu za rambirambi. Sasa kupitia kwa taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Ikulu Bibi Zuhura Yunus, inasema ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi kwa mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Queen Sendiga kutokana na vifo vya watu 19 katika ajali ya barabarani. Sasa ajali hiyo imetokea alfajiri ya tarehe 10 Juni 2022 katika wilaya ya Mufindi mkoani Iringa na kusababisha vifo vya wanaume 14, wanawake 4 na mtoto mmoja wa kike. Na kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Iringa ICP Alan Bukumbi, basi dogo la abiria aina ya Costa lililokuwa likisafiri kutoka jijini Dar es Salaam kwenda Iringa liligonga lori lililokuwa limeharibika katika eneo hilo. Sasa wakati majeruhi wanaokolewa, lilitokea lori lingine lililopoteza mwelekeo na kugonga tena Costa hiyo pamoja na majeruhi waliokuwa wanaokolewa. Na ACP Bukumbi amesema jeshi la polisi mkoani humo linaendelea na uchunguzi kubaini chanzo cha ajali hiyo. Aidha, Rais Samia amevitaka vyombo vyote vinavyosimamia usalama barabarani kuendelea kutoa elimu kwa madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani. Rais Samia pia amewapa pole wafiwa wote na anaungana na familia hizo katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Mungu azilaze roho za marehemu wote mahala pema peponi. Amen. Hiyo ni taarifa iliyotolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Kwako mtazamaji wa Habari Kwanza, una kipi cha kushauri kuhusiana na madereva barabarani? Fanya kuweka maoni yako kwenye comment section hapo chini. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo.